Alex mume wangu, leo nina furaha mno. Huwezi kuamini kuwa nina ujauzito.
Oh, kwa hakika hizo ni habari njema sana Amanda mke wangu. Hata hivyo, Dr. Frenki alinipigia simu kunijulisha jambo hilo. Nimefurahi sana kusikia taarifa hizo njema.
Lakini Alex, mbona kama hauko sawa? Kuna nini mume wangu? Nakuona huko tofauti sana leo. Pamoja na taarifa nzuri nilizokupa mume wangu, lakini hauna furaha jamani. Au hauna shida na mtoto wangu aliye tumboni kwa sababu ya huyo kibiliti ngoma wako Fiona?
Hapana Amanda, umenielewa vibaya mke wangu. Ukweli ni kwamba nimefukuzwa kazini. Natakiwa kurudisha kila kitu nilichopewa na kampuni. Ni pamoja na hii nyumba. Nimechanganyikiwa sana Amanda, na sijui hata nifanye nini. Kuna upotevu wa fedha pale ofisini na mimi nashukiwa kwa hilo. Ingawaje hakuna jambo lolote ninalolijua.
Ina maana Alex, unataka kuniambia hii nyumba sio yako?
Ndiyo, hii ni mali ya kampuni na natakiwa kuirudisha. Maisha yetu sijui yatakuwaje.
Mganga, mambo yameharibika. Alex amefukuzwa kazi na tunatakiwa kuhama kwenye nyumba ile ya kampuni. Na mimi tayari ni mjamzito. Sasa kama Alex akikosa mali, sioni faida ya kuwa mke wake.
Bibi, ni wewe? Mbona uko hapa na mimi nimefikaje au nimekufa? Hapana Fiona mjukuu wangu, wala haujafa, ila nimekuleta hapa kwa ajili ya kukupa uwezo. Uwezo? Ndiyo. Unatakiwa kumsaidia baba yako dhidi ya hila za mwanamke mchawi.
Hilo jambo hatuna uwezo wa kulizuia. Ni lazima wewe uzae. Nakumbuka ni wewe uliyeomba mume wako afe. Mizimu imekataa kuua na badala yake imeonelea impe shida za dunia pamoja na mikosi.
Mganga, mimi nilitaka afe ili nilisi mali. Sasa kama hana mali, siwezi kuwa naye mimi. Mganga, samahani lakini kwa hichi nitakachokuambia. Naomba unifanyie kitu. Kitu hichi ni kwamba sihitaji kuzaa.
Hilo haliwezekani. Kumbuka kuwa jambo hilo ulilitaka wewe mwenyewe, na huo ujauzito wako ni wa mizimu, hauwezi kutoka. Na ukijaribu kwenda hospitali kuutoa, wewe ndiyo utakufa. Chunga sana.
Ipo nguvu ya kishirikina ndani yake. Baba yako amerogwa na unatakiwa ukamwokoe na kifo. Mama yako wa kambo ni mchawi na alimroga baba yako ili amuue kwa tamaa ya mali, lakini nasi tulijitahidi kutuma nguvu za ulinzi kwake. Hata kazini kwake amefukuzwa kwa hila. Sasa ili aweze kuondoa nuksi za mchawi, inabidi akajichovye kwenye maji ya bahari mara 7. Baada ya hapo nuksi yote itamuondoka na kazini atarudishwa. Bibi, kumbe ndio hivyo. Baba yangu amekuwa ni mtu asiye na amani kabisa. Lakini mama yangu wa kambo Naye ananichukia, huwa hataki hata kuniona. Fiona, iliandikwa kuwa mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na ndicho kitakachotokea.
Mama Sande, kitu alichonifanyia Asha na wale wapuuzi wa serikali ya mtaa siwezi kukisahau kamwe. Na naahidi watalipa kwa hili. Watalipa, Mama Sande. Yaani Asha ameshirikiana na mwenyekiti kuuza nyumba yangu na wote wametokomea. Mwenyekiti hajulikani alipo. Asha ndiyo inasemekana yuko nje ya nchi kabisa, eti ameenda Uturuki. Hakika pale wazazi wangu hawakuzaa kabisa, ni sawa na bure.
Wifi Asha kumbe ameenda Uturuki. Ni mapya hayo, sikuwa nayajua.
Ndiyo nimepata taarifa baada ya kufanya uchunguzi wangu binafsi.
Maana baada ya baba yako kujichovya mara hizo saba, ufahamu wake utarejea. Itapelekea kuzigundua pia hila za mke wake. Lakini bibi, nilikuwa natamani sana kuishi na wazazi wangu wote wawili, yani baba na mama yangu, kwani huwa nahisi wivu sana ninapokuwa kwa kina Lucy. Wao huishi hivyo, ni familia nzuri na yenye upendo. Ni tofauti kabisa na ilivyo kwenye familia yetu. Fiona mjukuu wangu, hilo ni hitaji la kila mtoto. Kila mtoto anafurahia sana malezi ya baba na mama yake. Lakini pia mama yako wa kambo angekuwa na busara, angekuchukua kama mtoto wake na akulee kwa upendo. Hiyo ingeweza kuleta faraja pia. Lakini ni wanawake wachache sana wanaoweza kulea watoto ambao hawakuwazaa kama watoto wao. Lutazingwa mume wangu, ndiyo maana nakusihi kuyaacha haya mambo kama yalivyo, kwani hata hiyo nyumba inayokuhangaisha ndiyo imeshauzwa tena. Hakuna namna ya kubadilisha hili. Lakini kingine Lutazingwa, kila siku narudia kusema neno moja, kama ni mali tunazo za kutosha. Hii dunia na tunapita, mume wangu. Usifikirie kuweka visasi kwa sababu ya mali ambazo tutaziacha.
Mimi sikubaliani na wewe Mama Sande. Hili jambo lazima lihamie mahakamani, na siku ambayo nitamkamata Asha lazima nimfanye kitu kibaya hajawahi fanywa maishani mwake.
Kuhusu mama yako, mama yako ni mtu aliyeshindikana. Hakuna mwanaume anayeweza kuvumilia tabia zake, na kama atatokea basi atakuwa ni wa ovyo kufanana naye. Kwa heri Fiona, jitahidi kufanya niliyokuelekeza.